Vipi ndugu yangu?
Kama kawa kaka.
Kama kawa.
Vipi mzee wangu?
Kwema.
Mbona asubuhi namna hiyo vipi?
Bwana, unajua mambo haya. Nikaona hapa kuna baadhi ya vitu bora tubadilishane mawazo.
Ndio.
Sababu unajua unavyowaza wewe tu kichwa chako sio kwamba kinaweza kumaliza kila kitu.
Kwa hiyo jana ulimaliza mpira mpaka mwisho?
Usingizi ulinikamata mimi nikaondoka zangu hata sijajua matokeo ngapi ngapi.
Ah, basi mimi nimekaa tu pale nimeona mambo mengi, nikaona bwana hicho niondoke tu. Maana sasa upepo wote umemwangukia Mbappe yani.
Wewe bwana wewe bwana.
Jambo sio jambo Mbappe, jambo sio jambo Mbappe. Basi unaona mpaka watu wengine wote hawaonekani. Siku hizi wachezaji wengi hawaonekani. Waonekana wachezaji wachache.
Mbappe, Vini, hao ndo wachezaji saizi wanaonekana.
Ah, wanaonekana vibaya mno.
Sema wakati wao.
Eh.
Wakati wao hata Haaland unajua alikuja kuja kisasa naona kimya kimya kidogo.
Haaland yule Ronaldo kamstopisha yale maneno makali sana ya Ronaldo yale. Makali sana yale. Yaani mtu ambaye anauelewa lazima akae afikirie vizuri. Ronaldo juu hajaenda kumsemea pembeni. Ronaldo alimzungumzia Haaland wakiwa hivi, yani wote wakiwa kwenye press.
Kweli.
Kamzungumzia Haaland ni mchezaji mzuri na ana uwezo, lakini asifananishwe na mimi kwa sababu ili awe kama mimi anahitaji kila timu atakayocheza awepo mtu kama De Bruyne. Ahakikishe msimu mzima De Bruyne au injury. De Bruyne yani ni mtu ambaye kuna mtu anamtegemea kumtengeneza zaidi. Hawezi kuwa yule bora wa muda wote kama anavyokuwa sehemu fulani. Sasa ile inakuwa mbaya.
Hiyo ni kweli. Wewe unaona hata pale Barcelona kipindi hiko Messi bila Iniesta bila Xavi unafikiri alikuwa anafunga nini?
Bwana we. Bwana, yani nimeona hata Inter Miami. Umeona Inter Miami? Ah, wameondoka wale watu wote. Pedro, sijui nani nani wote wapo kule.
Ndio.
Ah, kinanuka vile vile ninavyokuambia ni magoli tu kule. Ana wazazi wa kule wamenungunika mpaka basi.
Kweli, kwa sababu kwa staili ya Messi ile huwezi kumzungumzia mtu yoyote saizi kwenye soka la Marekani.
Kule Messi tu. Messi sasa mtu kama mapato anagawana na timu, wewe unafikiri kuna nini?
Kwa Messi.
Yaani kinachoingia kwenye timu, timu imeingiza 10,000, 5,000 Messi, 5,000 timu. Wewe uogopi.
Ila kuna watu unajua duniani hapa unaweza wakufuru shua shua shua.
Unaweza ukakufuru, achana nayo. Unaweza ukakufuru nakwambia, kwa sababu leo nimekutana na makala kwamba kumbe umemwona mtoto wa Ronaldo analipwa pesa nyingi sana kuchezea pale nani Al Nassr.
Kabisa.
Ah, analipwa pesa nyingi na pesa nyingi anayolipwa yeye kumbe inaingia kwa baba yake. Yaani baba yake sana analipwa mkwanja mrefu kuliko mchezaji yoyote. Sasa kwenye hela ya baba yake analipwa hela nyingi kuliko mchezaji yoyote, kuna kiasi kinaenda kwa mtoto wake. Yaani kwenye mkataba kuna kiasi kinaenda kwa mtoto wake ambacho kina include auti zake yule dogo na watoto wenzie. Na si unajua yule mtoto sasa hivi nimeona trip zake dogo anapiga tizi afu anasimamia na mzee kabisa.
Na yule mtoto
Afu mzee acheki.
sema yule mtoto star sana.
Mtoto star, mtoto star, yule mtoto star.
Poa, unajua sema sisi unajua tuko nyuma sana Afrika sisi.
Sisi hatuko nyuma.
Afrika sisi
Ukweli kabisa mimi nakwambia kitu, sisi hatuko nyuma. Yaani unajua tunachokwama sisi ni sehemu moja. Kila taifa lina tamaduni zake. Si unajua wenzetu wametutangulia mbali zaidi kimaendeleo. Na sisi ili tukisema tuishi kwenye mifumo ambayo tuwafikie wao, ni lazima tuachane na vitu vyetu, mila zetu, desturi zetu, tuende kwenye desturi za watu wengine ambao kitaifa sasa tunaaminishwa tunatakiwa tuende kuyafuata maendeleo, lakini sisi kwa sisi huku tunayapinga maendeleo, kwa sababu ili uyapate maendeleo teknolojia lazima ikue. Kadri teknolojia inavyozidi kukua, sisi ndio tunasema watoto kizazi kinafanyaje? Kinaharibika.
Inaharibika.
Yaani kama sasa hivi ukianza kupingana na masuala ya dini tu, unatengwa na jamii.
Kweli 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 kweli.
Unaonekana wewe sijui una imani, wewe sijui nani, unaitwa majina ya kila namna.
Wewe umekosea.
Kumbe kuoji inatakiwa tuoji, hata vitabu viliandika, mtu unatakiwa uoji. Bwana, hiki kinasemekana hiki, kwa nini kiko hivi? Kwa nini nazungumziwa hivi? Hii story si mtu tu aliamua kuitengeneza ili kutishana.
Lakini yameshuka, yameshuka.
Ah, hapo mtu atatema mate hapo, ataenda kukaa pembeni, atakuita majina ya kila namna. Lakini sasa yani maendeleo bwana, kiukweli maendeleo yana siri, maendeleo yanahitaji kujitafakari.
Ndio na siri. Sure.
Maendeleo yanatakiwa kujitafakari. Ndio maana ukiwaangalia matajiri wanafanya, yani muda mwingi wanatumia kusoma vitabu vya watu walivyoviandika, wanachanganua, si unaelewa, yani si utajiri una siri sana. Sisi bado bado bado.
Unajua issue za masuala ya utajiri ni process. Kwa sababu hela ina njia, hela ina njia.
Utajiri process. Pesa na mfereji wanasema, pesa na mfereji. Kama kwenu hakuna mfereji wa hela, ni asilimia chache sana we kufanikiwa.
Basi yani wewe utasafa sana. Sure.
Na kama ikitokea wewe ukatengeneza mfereji wa hela, kuna uwezekano mkubwa sana mfereji wako kukauka.
Kweli.
Yani ni wachache sana ambao kwao hakuna mfereji wa hela wakatengeneza wao mfereji ukaanzia kwao.
Na kuna watu wakafanikiwa mpaka leo wachache, na ndio maana katika tukiwa tunapambana hivi wengi wanatuaminisha kwamba sisi ndio tuwe vyanzo, unajua eh? Hatujapata baba tajiri, basi mimi niwe baba tajiri, unajua zile ya. Lakini sasa sometimes nao tunakwamisha na hawa wanawake tuliokuwa nao, unajua sasa hivi tumekuwa na wanawake sio wasapotiji, tuna wanawake walalamikaji. Unajua, unamkuta mwanamke asapoti chochote kwenye kile unachokifanya, chochote asapoti. Sometimes moja sio mpaka unipe pesa eh, sijui nani, yaani kama wewe unacheza mpira sio lazima kuletee njumu, sijui hata zile kukupa moyo. Unajua sometimes mmoja huko kwenye game nini pale ndani ya pitch, yeye akakaa anaangalia, afu anasema wow baby, umecheza vizuri, natia hamasa.
Kweli hiyo kitu.
Lakini wewe umetoka zako huko na njumu zako, mtu wa kwanza na watakuvunja miguu eh.
Hiyo ndio kilichosababisha mimi niache masuala ya kucheza mpira.
Naona sasa
Kwa sababu unapenda mpira, unacheza mpira na nyumbani unaona kabisa watoto wanacheza mpira, lakini mwisho wa siku na hata bi mkubwa alikuwa anaongea, mimi nilikuwa hata sijampinga. Kwa sababu gani? Umri niliokuwa nao wa kuanza kutafuta maisha mengine, sawa eh? Lakini pia napenda kucheza mpira, alafu inatakiwa mimi ndo nitafute hela ndo nile, yaani nilipe kodi, nifanyeni, kwa sababu muda tayari siishi na wazazi. Kwa hiyo yani hata mtu anapokuambia vile ukivunjika hapo ujue ndo umekaa benchi.
hicho nacho ndo kinatukwamisha sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwaza unaona ukiwaza unakuta kweli mimi nikicheza mpira hapa saizi kikinitokea chochote siendeshi tena bodaboda.
Na unakuta mtoto analea watoto, unaona changamoto hiyo. Haya maisha bwana, da si tunaishi maisha fulani hivi.
Kwa hiyo
Sema mimi nachoamini, naamini katika mapambano, ukweli kabisa. Yaani naamini sana katika mapambano.
sema mwanangu, kuna issue moja hivi, mambo yangu unajua yameyumba kidogo.
Ah, hapo tu ndo tunakopingana anko, serious mwanangu, nakuchana hapo ndo tunakopingana.
Ah
Amini nakwambia, yani mimi bwana, mambo ya hela hela anko, utakuja kugombana bwana.
ah,
Alafu mimi nishakuchana anko. Nishakuchana mambo ya hela hela, utakuja kugombana anko. Serious nakwambia mambo ya
hamna, mimi sio kwamba nataka hela. Hamna, mimi sio kwamba nataka hela. Unajua sio kila muda mtu anavyokuwa na shida, yaani kwamba anahitaji msaada wa kifedha. Kuna muda mwingine mtu anataka mawazo. Kwa sababu unajua mawazo ni zaidi ya pesa.
hapo tu. Marahaba, jambo.
Marhaba. Shikamoo. Safi.
Safi.
Umeona kuna muda mwingine mawazo ni zaidi ya pesa.
Ndio.
Mawazo ni zaidi ya pesa. Kwa hiyo unaweza ukanipa mimi wazo likawa kubwa likanifanyia likanisaidia zaidi hata kunigia 10,000 saizi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo japo unaweza ukanigia hata 5,000 kwa sababu mimi lazima nianze safari kutoka hapo kwenda kule.
Unaenda wapi kwanza?
Hapo unajua mambo yangu yameyumba.
Mm.
Nimeshauriana na mpenzi wangu,
Mm.
tukamcheki mzee kule fresh, tumeona bwana, nikamwambia nikakae kwanza ukweni kule nijitizamie tizamie kidogo hata miezi miwili mitatu.
Nini sijakuelewa mzee?
Yaani hapa nimeongea na nani yule kule na baba mkwe.
Mm. Mm.
Sawa eh? Kwanza nimeongea na mke wangu.
Mm. Mm.
Sawa, nimeongea na mke wangu kwamba harakati zimeyumba na nini.
Mm.
Kwa sasa pale kiukweli kikodi kodi hivi tutachakaa sasa hivi. Kwa hiyo nikaambia tumcheki mzee wake nikakae ukweni. Nijitizamie hata miezi 6 hivi hata miezi 5 sio mbaya kwa sababu pale si.
Wewe ukakae ukweni.
Eh.
Wewe ukakae ukweni.
Eh.
Kwa nini?
Nikakae ukweni kwa sababu harakati si zimeyumba.
Mm. Ndio.
Sasa kutokana na mimi hapa ni family kule kwa mke wangu.
Eh.
Kukaa pale sio mbaya. Alafu yule nani yule mshua unajua ana nyumba kubwa. Nyumba yake kubwa kabisa. Tena kuna vyumba vingine hamna hata wapangaji. Umeona? Kwa hiyo sasa pale nilifikiria kwamba yeah,
Anko uko sawa? Wewe unataka ukakae ukweni.
ukweni ndio kwa sababu yani hiyo issue ninavyokuambia hapa tayari nishaongea na baba mkwe.
Ukakae ukweni.
Na akanikubalia, mama mkwe akanikubalia.
Wewe unahisi uko sawa, unataka ukakae ukweni, uko sawa?
Na anga sasa umesikia mambo yangu mimi yameyumba.
Eh.
Sasa siwezi kuforce maji yapite juu ya mlima.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima nitafute sehemu nipoe kidogo.
Ndio. Kwa nini usingemchukua mkeo akaenda kukaa kwenu?
Ni kwetu wapi? Kwetu kabisa maskani.
Eh.
Ah, maskani sema sasa hapa nakuwa nakaa mbali na harakati. Sasa unajua maskani mbali.
Ah ah. Yaani labda nikwambie kitu kimoja, mimi ninavyojifunza kwa watu, unajua sisi sio kwamba kila kitu tunajua, vitu vingi tunajifunza kwa watu.
Mm.
Hawa watu waliotutangulia walikuwa na utaratibu mzuri, sijui unanielewa.
Mm. Mm.
Ukiona kuna sehemu umefika umekwama, kuna stage umefika huwezi kusurvive kwa hali yoyote ile, na unahitaji tena kujipanga, kwa sababu wanaume tunaruhusiwa kurudi nyuma na kujiuliza.
Mm.
Yani wanaume tuko hivyo, wanawake wao wanaamini wakifeli wamefeli, lakini sisi hatuamini katika kufeli, sijui unaelewa.
Pia tuamini. Sure.
Ungemchukua mama mtu ungempeleka kwenu, sio wewe kwenda kwenu. Mama mtu aende kwenu, then wewe sasa uwe na deni la kupambana umrudishe kwenye fomu. Lakini kipindi hicho yuko wapi?
Kwao.
Kwenu.
Kwetu. Nanga unajua
Na ukiona kama kwenu mbali, ukiona kwenu mbali, ukiona umefeli kabisa haiwezekani, basi yeye ndo arudi kwao. Na akirudi kwao narudi na yani wewe ndo umpeleke pale, bwana baba, mimi hapa sasa hivi siko sawa. Sawa, nilikuwa naomba mwenzangu atulie hapa nyumbani kama miezi miwili, ila nitasimamia kila kitu chake. Ila kwa sasa hivi awe hapa mwezi fulani nakuja kumchukua, ingawa hiyo inatia aibu, lakini kuna uafadhali, yule anakuwa yuko kwao. Sijui unanielewa? Kama kwenu changamoto, aidha town hamna kwenu, ama kwenu ni mbali kweli kweli, sijui unanielewa. Hiyo inaweza kawa ina ushida ndani yake, lakini sio wewe baba mtu mzima unachukua mabegi yako, unachukua nguo zako, unaenda kukaa ukweni. Wewe mtoto wa kiume, kwa sababu ukienda kukaa ukweni ina maana nyinyi wote sasa pale yani uone kama na wewe umeolewa pale, ina maana kwa sababu kula ya mkeo atajua baba mkwe na kula yako wewe atajua baba mkwe.
yani mimi kitu ninachotaka kufanya pale, yani sio kwamba nitamwachia kila kitu baba mkwe.
Utamwachia.
Mimi na force.
Nakwambiaje Musa, nisikilize anko, hakuna cha kufosi.
Sawa.
Tafsiri ya kufosi, mimi ningekuona wewe wa maana, ungeniambia bwana sikiliza nanga wewe. Hapa sikuna mageto. Nisikie. Fanya kitu kimoja, mimi geto moja nikae na Kevo. Sawa, kipindi naika harakati zangu sawa. Umeona? Ili mradi ndani ya mwezi mmoja nimchukue mama mtu tuishi, au mimi naweza kuambia sikia Kevo namrudisha ndani, geto ili hapo nakaa na mama mtu mnajitafuta. Hiyo aibu si umeificha? Kwa nini tusingeshauriana hivyo mpaka wewe unaenda kuongea na baba mkwe? Hapa sasa hivi hata ukiongea naye vipi bado atakuona wewe miausho. Ina maana kuna muda litakushinda, utarudisha mpira kwa kipa, na wanaume hatuko hivyo. Yaani unavyokubali kusanda ili iweje? Kwa nini unakubali kusanda mtoto wa kiume? Yaani mapema yote unakubali kusanda ili iweje sasa? Kuna maana gani ya kuwa mwanaume sasa?
Yaani mimi jua nilichokuwa nimefikiria pale. Kwa sababu yule mshua ana nyumba kubwa.
Ufikirie nini bwana anko, umezingua?
Na yule mshua ana nyumba kubwa.
Sio yako hiyo, yake na familia yake.
Alafu mimi kwa kama nimeoa nimeunganisha damu, yani mimi naye pia ni family kule.
Damu ipi ulioiunganisha? Hapana, yule mzee ana familia yake, mtoto wake, familia yake. Wewe kule hausiki tena. Yaani hicho ndo unatakiwa uelewe. Wewe sio familia yule mzee. Wewe una maisha yako ambayo unatakiwa utengeneze ukoo wako na ule mtoto wake. Wewe unafikiri mtoto wako ataitwa jina la ule babu? Sasa ataitwa jina yenu hiyo? Ah, mwanangu umejifezesha kinoma mwanangu, yaani umejifezesha afu dakika ya mwisho yule mzee hata akipita na kigari chake atakuja kutuona sisi wote mawazo hatuna rafiki yangu, kwa sababu ya kwako wewe rafiki yangu.
Sema mzee ananikubali yule.
Kukukubali sio shida, ndio sio kwenda kukaa kwake. Yaani kipindi anavyokukubali unatakiwa uongeze bidii, uongeze hekima kwamba aonyeshe kabisa kweli yule mpambanaji. Sometimes moja tuna hii mitihani tunakutana nayo inakuwa kama daraja twende kwenye mafanikio. Mzee huenda pale ana zaidi ya milioni 30, milioni 40, milioni 50 anataka kupei kama msingi wa kufanya mambo yako, au unaenda kukaa pale sio shamba au rafiki yangu unashindwa kujiongeza vitu vidogo hivi.
Sasa mimi pale umesikia nanga?
Ah, mimi umenikata mwanangu, serious na kuchana. Au umenikata sasa?
Yaani mimi nikajua labda inawezekana nikikaa karibu na yeye pale ndo anaweza akanionea huruma zaidi kwa sababu unajua nikiwa mbali.
Zingua. Huruma ya nini? Wewe uhitaji huruma, ulipofikia uhitaji huruma. Yaani wewe uhitaji huruma. Huruma ya nini? Wewe unataka huruma ya nini? Mwanaume mtu akuonea huruma. Tumeandikiwa tutafuta kwa jasho baridi, tutafuta kwa jasho kweli kweli. Wewe unataka huruma ili iweje?
Sasa unajua game nayo imekuwa ngumu kidogo.
Sasa wewe kama unaona game ngumu utapoteza clean sheet. Hilo nakuhakikishia. Kama unaona game gumu utapoteza clean sheet. Na kipindi unaona game gumu, mkeo asemeje?